من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwa na mfululizo kuhusu Imam Ali. Imam Ali ibn Abi Talib kama shakhsia maarufu katika historia ya Uislamu, shakhsia yenye mchango mkubwa sio tu katika kuujenga na kuimarisha Uislamu, lakini pia ni shakhsia muhimu sana na maarufu katika kuujenga ubinadamu. Na hili ni jambo la msingi sana lifahamike. Lengo ni kumzungumzia Imam Ali ambaye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ulimwengu na Waislamu na wale wapenzi wa Ahlul Bait walimkosa Imam Ali, na hasa katika tarehe 21 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona dharura ya kuwa na mfululizo wa vipindi vifupi vifupi. Lengo sio kwamba tunaweza kumwelezea hasa vilivyo Imam Ali, lakini kudokeza kuhusu shakhsia hii japo kwa watu wachache ambao hawafahamu, kwa watu wenye maarifa madogo, kwa watu ambao hawajui chochote kuhusu Imam Ali. Tuko hapa kuzungumzia shakhsia ambayo tajassadat fihi alislam, shakhsia ambayo ilivaa vazi la Uislamu. Yani tunataka tuuone Uislamu kupitia Ali. Kwa hivyo Ali alayhi salam alikuwa ni nembo, ni kielelezo cha Uislamu. Alikuwa akitembea na Uislamu. Uislamu ulikuwa unaonekana katika Ali. Na hilo ndilo ambalo linatuvuta sisi, kwa sababu katika ulimwengu tuliokuwa nao ni rahisi sana mtu kutoa maoni yake na nadharia zake juu ya maisha, lakini kuishi ndani ya yale maoni, kuishi ndani ya ile mitazamo na nadharia ni jambo jingine. Imam Ali ni mtu alioishi Uislamu, yani yale unayoyajua juu ya Uislamu unayaona katika maisha yake. Na yeye ndivyo alivyokuwa akisema mara nyingi kwamba kiongozi anatakiwa awe ni yule mtu ambaye anaamrisha na kuelekeza kwa matendo yake kuliko kwa kauli yake. Kwa hiyo tuko hapa kumzungumzia Imam Ali, shakhsia muhimu hii, mfano wa mwanadamu aliyefanikiwa na kufaulu katika maisha. Tuko hapa kuzungumzia wanadamu ambao umekusudiwa na Mungu, wanadamu ambao hauna chembe ya uhayawani, hasa katika ulimwengu ambao uhayawani umemtawala mwanadamu. Uhayawani umemvamia na kumvaa mwanadamu. Kwa hiyo wanadamu wengi wana sehemu kubwa ya uhayawani, japo wanaishi kama wanadamu, wanavaa mavazi, wanakula chakula kilichopikwa, lakini wana uhayawani ndani yao. Na uhayawani, kwa lugha nyingine ujahilia, ndivyo vinavyotutesa leo hii duniani. Kwa hiyo tuna haja sana ya kufahamu shakhsia kama hii.
Na lengo hasa ni kuzungumza mada inayosema hivi: ulimwengu umekosa nini kwa kumkosa Ali? Yaani huu ulimwengu sio Waislamu. Of course Waislamu wamekosa mengi, lakini na dunia, ulimwengu nao umekosa nini kwa kumkosa Ali? Kumkosa Ali maana yake kutokumjua. Kumpata Ali ni kumjua alivyo, tukamuiga katika maisha yetu. Kwa tunataka kujua kwamba dunia imekosa nini kwa kumkosa Ali. Bwana huyu mtukufu ni mtu ambaye amepitia katika changamoto nyingi sana za kuua shakhsia yake. Wazungu wanaita character assassination. Kuua shakhsia yake, kuua haiba yake. Kwa hivyo alitukanwa kwa muda mrefu, alizungumzwa vibaya. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba anafutwa katika kurasa za historia, asiwepo, asijulikane. Propaganda zilifanyika nyingi na Banu Umayya ili kuhakikisha kwamba mtu huyu hana nafasi katika jamii. Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa sana wa kufanya jitihada za kumuibua ili afahamike na ulimwengu. Tuko katika ulimwengu ambao propaganda zimefanya almaarufu munkaran walmunkaru maarufa, kwa sababu tuko katika zama ambazo asbaha almaarufu munkaran walmunkaru maarufan, yale mambo ambayo ni munkar, hayafai, yamekuwa ndo mambo ya kawaida, yanatangazwa, yanatakiwa yaigwe, yafuatwe na kuadhibiwa wanaoyakataa. Na yale mambo ambayo ndio mazuri ya kushikamana nayo yametoweka. Vile vile tuko katika zama ambazo zile shakhsia chafu chafu hazina haiba, hazina utu, hazina ubinadamu, ndizo zinazoibuka na kutangazwa. Ima shakhsia hizo zitaonekana katika michezo mbalimbali, katika sanaa mbalimbali. Ni sanaa ya mpira, mtamsifu mtakavyomsifu mchezaji yule, mkataja mapesa anayolipwa, lakini baadaye ukija kuyatizama maisha yake ni jihuni la ovyo, lilevi, halina maadili kabisa. Ni mtu haoi, yeye ni kuzaa huku na kule, anabadilisha wanawake kama anavyobadilisha shati, lakini ni shakhsia maarufu, kila mmoja anaisifu, na watu wakikutana naye kila mmoja anataka apige naye picha. Anahisi kwamba amekutana na mtu maalumu, mtu ambaye lazima historia iandike kwamba na yeye alikutana naye. Mcheza mpira, mwanamuziki, sijui mtu wa anasa gani, lakini ukija kutizama maisha yake ni hayawani kabisa, hana chembe ya wanadamu. Maisha yake kuanzia alifu mpaka ya asubuhi mpaka usiku anapolala, sio mwanadamu wa kawaida, ni jilevi la kupindukia, jihuni, tapeli, lakini ndio mtu maarufu. Na watu hao wanajengwa, wanatengenezwa. Kila siku akichukua mwanamke huyu, akimaliza naye anamtupa, anachukua mwingine, na watu wanashangilia na kuona fakhri. Yule mwanamke anaona fakhri kuwa amechukuliwa, kwamba na yeye kidogo amepata jina. Katika zama hizi ni lazima tufanye kazi kubwa sana ya kuziibua zile shakhsia zenye kutetea utu na ubinadamu. Imamu Ali kama mwanafunzi mkubwa wa Bwana Mtume aliyefaulu katika maisha yake, bado hajajulikana, sio na walimwengu tu kwamba hawamjui, lakini hajajulikana hata na Waislamu, hajajulikana na wale wanaodai kuwa ni wafuasi wa Ahlul Bait. Wewe huwezi kusema unamjua Imamu Ali vilivyo, huwezi kusema unaishi hata ushri ya ushari ya maisha ya Imamu Ali. Sasa ikiwa kwetu yuko namna hiyo, kwa walimwengu atakuwaje? Hili ndilo lilotuvuta sisi tumzungumze bwana huyu mtukufu. Lakini si haba katika utangulizi wetu huu kufahamu kwamba angalau mwaka 2002 Umoja wa Mataifa ulidiriki kiasi kumjua huyu bwana, ulipata baadhi ya lamahati kuhusu Imamu Ali angalau.
Kwa hivyo mwaka 2002 Umoja wa Mataifa ukaandika ripoti yenye kurasa 160. Ripoti ile ilikuwa inamhusu Imamu Ali. Kwa mara ya kwanza Umoja wa Mataifa umepata chochote kidogo kuhusu Imamu Ali. Kwa hivyo ripoti ile waligaiwa viongozi wa nchi zote za Umoja wa Mataifa yenye kurasa 160. Na ripoti ile ilikuwa ina lengo la kuzungumzia Imamu Ali kama ash-shakhsiyatu almutamayiza, distinct personality, kwamba tuna shakhsia tofauti, tuna binadamu kiumbe tofauti mwenye haiba tofauti, tuna binadamu si wa kawaida, na kwa kuwa si wa kawaida tumtangaze kwa mataifa yote. Ndio mwaka 2002 pakaandaliwa ripoti ikagaiwa kwa viongozi wa mataifa yote, wakaambiwa jamani, si tunapigania mambo kadhaa katika Umoja wa Mataifa, lakini tuna binadamu aliyapigania kabla yetu miaka 1400 na iliyopita, karne 15 zilizopita, na misingi methodology ya mapambano yake yalikuwa ni haya. Wakaorodhesha pale, wakatoa maelezo na wakatoa baadhi ya quotation, nukulu za maneno yake. Angalau ilikuwa ni jitihada ndogo. Tunasema vile vile hazikumtambua Imamu Ali wala kwa ushri ya ushari ya Imamu Ali. Na katika ripoti hiyo ambayo iliandikwa na Umoja wa Mataifa paligusiwa baadhi ya mambo ambayo nyie mnayajua kama wanafunzi, baadhi ya maelekezo ya Imamu Ali kwa Malik ibn al-Harith an-Nakhai anayejulikana kwa jina Malikul Ashtari, Malik ibn al-Harith an-Nakhai, kwamba Imamu Ali alipomtuma kama kiongozi akampeleka kutawala kwa niaba ya Uislamu, alimpa maelekezo namna gani aishi na raia, namna gani aishi na watu wakubwa, watu wa ilmu akae nao vipi, raia wa kawaida awaongoze vipi, uchumi aupeleke vipi. Pale walimuona Ali anafaa sana kuwa ni kigezo kwa mataifa yote. Wakanukuu baadhi ya mambo. Nukta sita zilitajwa katika ripoti ya Umoja wa Mataifa. Ya kwanza, mchango wa Imamu Ali kuwa ni shakhsia tofauti ya kibinadamu katika ishaatul adli, katika kueneza uadilifu. Ukisoma maneno yake utaona Imamu Ali anavyozungumza kuhusu uadilifu. Kwa hivyo mataifa yote yakapewa nukta ya kwanza hii kwamba huyu ni shakhsia maalumu katika mapambano yake ya kusimamisha nini? Uadilifu. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ar-ra'yul akhar, katika kuheshimu maoni ya mwingine. Yani mnapokuwa mnatawala na ni viongozi tofauti, wananchi mbalimbali ndani ya taifa moja, kiongozi anatakiwa aheshimu maoni ya wengine. Hizi ni lugha unaweza ukazitumia kawaida, lakini unaweza ukaipindua ukasema demokrasia, kwa sababu demokrasia ni lugha iliyo, japokuwa ni neno liloanza tangu kabla ya Imam Ali, zama za Wagiriki, lakini ndio neno liloshika hatamu sasa hivi, sio? Na maana demokrasia ni kuheshimu maoni ya mwenzako, kwamba yeye anamtaka huyu awe kiongozi, yeye anataka hili ndio liwe. Kwa hiyo maoni ya mwingine yaheshimiwe, sio? Kwa hivyo nukta ya pili waliotajiwa mataifa mbalimbali kuhusu Imamu Ali kwamba ni mfano na mwalimu katika kufundisha wanadamu kuheshimu maoni ya mwingine. Na tabani yeye alikuwa mwanafunzi wa Bwana Mtume. Mtume aliyesema manistabadda bira'yihi halak, atakayeshikilia tu rai yake yeye asisikilize wengine huangamia. Na khairu nnasi man jamaa uqula nnasi ila aqlihi, mbora wa watu ni yule atakayekusanya maoni ya watu katika maoni yake, akili za watu akachanganya na akili yake, hatosheki na ya kwake tu. Wewe unaweza ukadhani wewe ni mrembo sana, lakini sikiliza watu wanasemaje.
Unaweza ukadhani wewe unapendeza sana, lakini sikiliza watu wanasemaje, sio? Haitoshi tu ukajitizama kwenye kioo ukasema he, nimetoka sawa sawa, na watu wanakuona hivyo hivyo. Pengine hauko hivyo, sio? Unaweza ukaamini wewe ni simba, kumbe ni nyau tu. Lakini atakayekuambia wewe sio simba ni wale wanaokuona, sio? Kwa hivyo kuna haja ya kuheshimu maoni ya wengine. Kwa hivyo ripoti ya Umoja wa Mataifa ikasema Imamu Ali ni mwalimu na ni kigezo kikubwa muhimu sana katika kufundisha walimwengu juu ya kuheshimu maoni ya wengine. Hii sio ripoti ya Waislamu, na taban ripoti hii ilielekezwa kwa mataifa ya Waarabu. Wakaambiwa, bwana, nyie mbona hamfanani na haya Imamu Ali? Hamna demokrasia kwenu, hamuheshimu maoni ya watu wengine. Kwa sababu kuna nchi za Kiarabu ukisema kinyume na mfalme hawasubiri kesho, kesho ni mbali. Ukimaliza tu kusema, tafuta mahala pa kutia guu lako. Sasa walielekezwa wakaambiwa kwamba nyie mbona huyu ambaye ametoka huko kwenu kwenye Uislamu mbona hamumfuati? Lakini ukweli ni kwamba hata hao waliowanyooshea Waislamu vidole au Waarabu pia bado hawajamfikia Imamu Ali katika uadilifu alioutangaza. Kwa hiyo nukta ya pili hii ambayo ni katika kuheshimu rai za wengine. Nitapenda leo katika utangulizi wetu tukomee hapa ili tuweze kuendelea katika kipindi kijacho kuanzia hapa tulipokomea katika nukta ya pili katika ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu Imamu Ali na katika mambo gani aweze kuigwa. Salawatu.